Tuvumilie, tusihangaike, tusipapatike kwa kutafuta maji mbali. Mpaka leo hii maji hatuyaoni, wala viongozi wale wasimamia maji hatuwaoni. Tukiangalia hao nao kuja wanachimbua chimbua, wanasema pesa hatuna, mabomba hamna. Sisi tunabaki tukiangalia tu mradi ndio huu, wale Wangareni washatumia maji, sisi hapa hatupati maji. Tunaenda kuhemea kwa watu ambao walichimba nyumbani maji yao, na maji ya watu ambao walichimba karibu hapo wameshatumia, walichimba juzi, miezi mitatu mtu ashatumia maji. Lakini tunashangaa serikali kama serikali, sisi tunadanganywa mpaka lini? Wakija hapo wanaruhusu eti maswali matano tu, mtu ambaye ana kero yake asithubutu kuzungumza, asithubutu kumuuliza mtu wa serikali swali.
Nani huyo anazuia asiulize swali?
Yaani kwa mfano kama Mama Samia alivyokuja waliruhusu maswali matano tu, watu waliondoka bila kuuliza maswali.
Tulifanya hii kazi kweli kwa moyo tukiwa vijana 12, lakini mwishoni tulilipwa hela kidogo, yani hatujalipwa zile hela zetu mastahiki, na tuliingia nao mkataba na karatasi iko hapa kwamba tutalipwa na hatukulipwa mpaka, yani tumelipwa hela kidogo, zingine hatujalipwa mpaka leo mheshimiwa.
Naomba hiyo mkataba ya kushusha mabomba, kusambaza bomba, kuchimba sehemu za barabara na kufikia bomba, na tutalipwa kiasi cha shilingi milioni 7 na chakula cha mchana kwa kipindi chote tutakachokuwa kazini mpaka kazi kuisha kuanzia tarehe 12 mwezi wa 4 2018. Tumepokea advance kiasi cha shilingi 500,000. Sahihi yangu hiyo, sahihi ya mwajiri hiyo. Nitafanya kazi niliyopewa kwa uadilifu bila uvivu na kuzingatia vigezo vinavyotakiwa bila kukiuka kuvunja mkataba huu. Kinyume na hapo, nitafukuzwa kazi na kunyimwa stahiki posho zangu na kuchukuliwa hatua za kisheria. Atakayevunja mkataba huu atalipa fidia ya shilingi 500,000 au sheria kali itachukuliwa. Kwa hiyo unadai kiasi gani kwa kazi uliyofanya?
Tulifanya kazi.
Mkandarasi huyu yuko wapi hapa? Mwakilishi mimi atanisaidia kitu gani? Kwa hiyo mambo hayo mimi siyataki.
Hana mwenyewe hayupo.
Pesa mmepokea hamjapokea?
Pesa mkandarasi ameshapokea pesa.
Nasema umepokea pesa, hamjapokea pesa kiasi gani?
Tumepokea milioni 100.
Kwa nini mnatengeneza malalamiko ambayo hayana ulazima?
Hapo ishu kubwa iko kwa huyu mkandarasi.
Nasema kwa nini mnatengeneza malalamiko ambayo hayana ulazima wa kuichafua serikali?
Mheshimiwa, naomba nijaribu kujibu kidogo. Naomba.
Wewe nani?
Na?
Wewe bwana, samahani sana. Wewe si ndio msimamizi unasema?
Ndio.
Au wewe ndio msimamizi?
Mimi ndo msimamizi, huyu ni engineer.
Huyu ni nani?
Msimamizi huyu.
Engineer.
Kwa hiyo unadanganya?
Mimi ni engineer.
Wewe si ndio unaniambia mimi nimeuliza hapa msimamizi wa huu mradi ni nani? Si mimi? Au nimeuliza?
Msimamizi mimi.
Au wewe mbona unasema wewe? Pesa mmepokea hamkupokea?
Pesa zimepokelewa.
Kiasi gani?
Milioni 100.
Kwa nini kuna malalamiko ambayo hayana ulazima?
Malalamiko yao waheshimiwa ni kwamba walikubaliana kufanya hiyo kazi, lakini ilitokea tatizo. Baada ya kupata hela ambazo walipewa hizo shilingi milioni 4, pakawepo na matatizo. Nafikiri kama wangekuwepo vijana wote 12 wangeweza kuelezea. Bwana huyu aliyekuwa kiongozi wao, pakawepo mchanga nani, pakawepo na tatizo la kudhulumiana.
Pesa mmelipa hamjalipa?
Zao jamaa. Walipewa milioni 4. Baada ya kupewa milioni 4, wao wakavurugana. Walipovurugana ikaonekana kwamba huyu kuna hela ambayo amewalia.
Bwana wewe mmevurugana.
Ikabidi sasa ikabidi hela iliyobaki tafute watu wengine, kwa sababu watu walitishia hata kukata mabomba.
Hatujavurugana.
Wakasema kwa kuwa ametudhulumu hela yetu, ina maana mkiendelea naye nyinyi ndio mtajua la kufanya. Kwa hiyo tukaona hatuna jinsi ya kufanya. Hii hela ambayo ilibaki tukaweka watu wengine.
Huyu bwana anadai hadai.
Kwa maana hii ni maana ile iliyokuwa imebaki ikabidi tuwape watu wengine.
Unajua wewe, nisikilize bwana. Nisikilize. Nyinyi mshachukua hela yetu unajua? Unajua kama mmechukua pesa. Lakini watu hawapati maji, unajua?
Najua hiyo.
Mnajua kwamba mmefunga pampu miezi 6, hata kuiwasha tu na kuwasha matenki wa kujaa maji na wananchi wakapata maji. Unajua kwamba hicho kitu hakijafanyika. We pesa umepewa kupewa?
Pesa amepewa mkandarasi, sio tulipewa kwa ujumla.
Sasa wewe ndio msimamizi wa mradi? Wewe unalipa ulipe?
Sisi malipo yetu mpaka tunapomaliza kazi.
Kwani wewe unajibu kwa niaba ya mkandarasi au mbona unamtaja mkandarasi?
Wewe unajibu kwa mbona nyinyi kama wahuni wahuni?
Kwani wewe sio sehemu?
Eh?
Sio sehemu ya mkandarasi?
Ni sehemu ya mkandarasi, lakini naongea jinsi utaratibu jinsi ulivyo.
Sasa mbona unasema amelipwa mkandarasi? Yaani
Kama kuwafanya Watanzania au wananchi fulani kama mapoyoyo, kitu kibaya sana. Mimi ninachokuuliza, gari hili liende, Lazima liwe na mafuta. Uongo kweli? Kweli. Ili mradi uweze kutekelezwa, manake lazima mkandarasi alipwe pesa yake. Ndio maana nimekuuliza, pesa yenyewe mmepewa hamkupewa?
Tulipewa milioni 100.
Mmepewa kiasi gani? Sasa kama mmepewa milioni 100, kwa nini mnatengeneza malalamiko na chuki kwa serikali zisizo na ulazima? Kwa nini leo pampu zimefungwa hapa huu mwezi wa 6 hamjazifungua? Wananchi wanateseka, wanapata tabu. Kufungua kwa pampu hiyo ndo matenki yatajaa maji, au uongo? Na ndo una testi kwamba huu mradi wangu unafanya kazi au hufanyi kazi. Alafu huyo mkandarasi ambaye amekabidhiwa mradi ana muda gani hapa yupo site engineer?
Mpaka sasa hivi ana mwaka huu ni wa pili.
Sasa kama mtu ana mwaka wa pili mnamlipaje pesa?
Huyu wa pili, si wa pili, nyewe msemea toka wa kwanza, wa pili.
Huyu ni mkandarasi wa pili, huu mradi na wakandarasi wengi.
Nasema nisikilize bwana. Nisikilize. Hapa lazima mkubaliane. Huyu bwana mtakuwa kama tuna mimi ngoja niwasaidie. Msaidizi wake ni nani hapa? Ambaye wa mkandarasi ni nani?
Mimi.
Ndio huyo mwakilishi wake.
Wewe. Na wewe ni nani?
Injinia kwake mkandarasi.
Wa nani? Sasa mshike huyu na huyu mshike. Yeye aje ili muweze kukubaliana kwanza hawa watu wapewe pesa zao na kisha muweke namna gani ya kuweza kuterminate mkataba. Umradi mtaufanya kwa kutumia nguvu zenu ili mwisho wa siku mradi ukamilike na wananchi waweze kupata maji. Maswala ya kubembelezana bembelezana haya maji hayapo. Kama wanavyopata tabu watu hawa, na nyie muanze kupata tabu. Na huyo bwana muite, mkubaliane, mumuondoe ili mwisho wa siku hao watu wapate haki yao na wananchi hapa waweze kupata maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.